Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi wa polisi Alex Mkama amesema kujirudia kwa matukio ya ajali zinazosababishwa na uzembe wa baadhi ya madereva kutozingatia sheria inatia mashaka. Sasa wanakuja na mpango maalum kufanya ukaguzi wa leseni.
Tunaendelea kutoa elimu. Hata sasa hivi nimetoka kwenye kukutana na wenzake kule, nashangaa kwa nini hakuwepo kule. Kwa hiyo bado tunaendelea kutoa elimu kwa hawa mabodaboda, na ndio maana sasa hivi tuna zoezi la ukaguzi wa leseni kutaka kuhakiki vyeti vyao vya udereva kama walifuzu vizuri mafunzo. Kama mtu amefuzu vizuri mafunzo, maana yake angezingatia hii alama iliyoko hapa barabarani kwamba haruhusiwi kuvuka kama anasikia au anaona treni inafanya nini inakuja, kwa sababu ni barabara ya treni kimsingi, ila isipokuwa barabara ya kawaida inakatisha.
Askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji kwa kushirikiana na raia ndio wameongoza zoezi la uokozi kutoa mwili wa dereva wa pikipiki aliyekuwa amenasa baada ya ajali. Tahadhari ni madereva kuongeza umakini, ikizingatiwa si mara ya kwanza kuripotiwa kwa ajali katika eneo hilo.
Na tuliweza kushirikiana na dereva wa treni ambaye anaitwa Bwana Shabani kwa kuweza kusogeza ile bewa ambayo baada ya kusogeza kidogo bewa tuliweza kuweza kumtoa bwana mtu aliyepata hiyo shida, na nishukuru kwamba imefanyika vizuri na tayari tumeshaweza kumuokoa na tayari wamempeleka kwenye hatua zingine za kihospitali zaidi au kwenye sehemu ya kuhifadhi miili. Hivyo niseme kwamba hili limetokea na kweli tumethibitisha, na ni jambo ambalo limetokea hapa maeneo ya Morogoro, mitaa ya Pepsi hapa.
Baadhi yao mashuhuda wakazi wa eneo hilo kulikotokea ajali wameeleza pia mtazamo wao kujirudia kwa ajali katika makutano ya reli na barabara.
Yule jamaa mpaka anachukuliwa ili tena mpaka linamsogelea, ina maana alikuwa analiona kabisa hivi, ila kama vile kitu fulani kimemsababisha yani kasimama, yani kama vile mimi hivi niliposimama naliangalia dubwana lile pale linakuja, naoni linapiga.
Serikali waangalie eneo hili ni jinsi gani anaweza kutusaidia sisi dereva bodaboda kuweka hata kama kutakuwa na askari ama trafiki au hata mtu aliyue mmoja hawezi kutusaidia kwa ajili ya kuweka hata beacon ya nyekundu pamoja na blue wakati wa kuvuka.
Mei 23 mwaka 2022 ilitokea ajali nyingine ya aina hiyo katika eneo hilo hilo, mtu mmoja alifariki. Chanzo ni uzembe wa kutozingatia sheria za alama barabarani. Kutoka hapa mkoani Morogoro, Omari Hoseni wa Star TV.